Kwa taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba klabu ya Simba tayari imeshavunja mkataba na aliyekuwa kocha wa Simba, kwamba wameshavunja mkataba na kocha huyo, na hivyo kocha huyo si kocha wa Simba tena kuanzia hivi sasa. Ni kwamba tayari wameshavunja mkataba na kocha huo. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sport ni kwamba uliweka wazi kabisa, ambapo barua ilikuwa ikisomeka kwamba wamefikia makubaliano na kocha huyo kwa kuvunja mkataba. Sasa nitakusomea kile ambacho kiliandikwa katika barua hiyo ambayo ilikuwa ikielezea namna Simba alivyovunja mkataba na kocha BENCHIKA. Sasa nitakusomea kama ilivyokuwa imeandikwa. Ilikuwa inasomeka hivi ni kwamba taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya pande mbili ya kuvunja mkataba kati ya kocha mkuu Abdelhak BENCHIKA pamoja na wasaidizi wake wawili Kamali Bojuani na Faridi Zemiti. Mwalimu BENCHIKA ameomba kuvunja mkataba wake kutokana na matatizo ya kifamilia yanayokabili nyumbani kwao Algeria. Mwalimu Abdelhak BENCHIKA ameueleza uongozi wa klabu ya Simba kuwa anauguliwa na mkewe, hivyo anahitaji muda wa kuwa karibu na kumuuguza. Kwa kuzingatia umuhimu wa jambo hilo, uongozi umeridhia ombi la Mwalimu Abdelhak BENCHIKA. Uongozi wa klabu ya Simba unamshukuru Mwalimu Abdelhak BENCHIKA kwa kipindi chote alichotumikia ndani ya timu yetu, na tunamtakia kila la heri na tunamwombea mkewe apate afya njema. Wakati huo huo, uongozi wa klabu ya Simba umemteua Mwalimu Juma Mgunda kukiongoza kikosi akisaidiwa na Selemani Matola hadi hapo bodi ya wakurugenzi itakapotoa uamuzi mwingine. Mwalimu Juma Mgunda ataanza kazi katika mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Namungo FC utakaochezwa Aprili 30 Ruangwa mkoani Lindi katika uwanja wa Majaliwa. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu klabu ya Simba tarehe 28 Aprili 2024. Sasa ndivyo ilivyokuwa inasomeka hivyo kwamba namna gani Simba wamevunja mkataba na aliyekuwa kocha, namzungumzia Abdelhak BENCHIKA ambaye aliomba kuondoka katika klabu ya Simba akiomba kwamba akaenda kamuuguze mkewe kutokana na matatizo ambayo yanamkabili, nazungumzia kifamilia ambayo ya kuuguliwa na mkewe. Kwa hiyo aliomba kwamba aende ili akawe karibu na mkewe ili ahakikishe kwamba anapata kuguzwa akiwa naye karibu. Kwa hiyo BENCHIKA ndizo sababu ambazo alizitoa, na hii ni kulingana na taarifa ambazo zimetolewa na klabu ya Simba. Labda tusubiri na yeye, labda kama ataongezea chochote, namzungumzia Abdelhak BENCHIKA, kama kuna tofauti nyingine tofauti na hicho ambacho kimeandikwa na klabu ya Simba kwamba wameridhia au wamefikia makubaliano ya kuvunja mkataba huo, kwamba kocha Abdelhak BENCHIKA ndiye aliyeomba kuvunja mkataba na si Simba wameomba kuvunja mkataba na BENCHIKA. Kwa hiyo labda BENCHIKA naye ataongezea la kwake, huenda atakuwa kitu kingine ambacho nje ya kile ambacho kimeelezwa au kimeandikwa na klabu ya Simba kwamba yeye ndiye aliomba kuondoka. Lakini kama tukipata mwanya wa kupata au kujua kiundani zaidi kuhusiana na BENCHIKA kwamba anazungumziaje kuondoka na kipindi chote alichokitumikia katika klabu ya Simba, basi huenda tukapata kingine au tukapata kipya kutoka kwa BENCHIKA kuhusiana na kuondoka kwake katika klabu ya Simba. Kwa hiyo ngoja tusubiri nini ataongezea na au atakizungumza Abdelhak BENCHIKA. Kwa hiyo mwanafamilia, kama ni mara kwa kwanza nikukumbushe usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyoko chini ya video, na pia usisahau kuweka maoni yako hapo chini kuhusiana na kocha BENCHIKA kuondoka katika klabu ya Simba.